Uhabari gani Mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa Keo TV. Mwanaharakati kutoka nchini Tanzania ambaye anaishi pale Nairobi nchini Kenya si mwingine ni Maria Sarungi. Maria Sarungi kupitia mtandao wa Twitter anadokeza jambo kuhusu mambo mengi ambayo hatuyajui. Maria Sarungi anaandika waraka mrefu kuhusu namna kupambania haki nchini Tanzania. Na nukuu maneno ya Maria Sarungi: kwenye kikao cha baadhi ya mauaji ya halaiki ya mwaka 2025 ya Oktoba 29, muuaji Nchifu alipoapishwa kwenye kificho kambi ya jeshi, aliambiwa ikifika Januari wa Tanzania watakuwa wameshasahau, watakuwa bize na mambo mengine. Wakawaambia Watanganyika hawana kumbukumbu na wanaleta michezo na burudani, tutasahau. Tupo mwezi wa pili bado hawajasahau na hasira iko juu. We are not moving on hadi haki itakapopatikana. Ndio maana wamepaniki hadi wanataka kupiga marufuku hata kuongelea mauaji hayo. Mpo? Akaweka hashtag tutaelewana, hashtag hii siwezi kusoma. Hayo ni baadhi ya maandishi ambayo Maria Sarungi ameandika katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika chapisho la Maria Sarungi, lakini kiufupi Maria Sarungi ameamua kuandika ujumbe huo akisisitiza masuala ya haki na vitu vingine. Hili limekuja baada ya uwepo wa makatazo mbalimbali kwamba watu hawaruhusiwi kuzungumzia masuala yaliyotokea Oktoba 29. Oktoba 29 tunafahamu kwamba alikuwa ni mwaka wa uchaguzi hapa nchini Tanzania ambapo uligubikwa na masuala ya vurugu mbalimbali na watu wengi waliweza kuuawa. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Maria Sarungi? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.